Yes, mtazamaji wa Global TV, nimekutana na mama ambaye ni gwiji katika mziki wa dansi. Tunaweza kusema kama ni mwanzilishi ama mwasisi wa mziki wa dansi, anaitwa ASHA BARAKA.
Maraba, mambo.
Kwanza hongera kwanza kwa miaka 20, sio kitu kidogo.
Asante, umechelewa keki, tumekula keki, tumefurahi, tumeenjoy.
Mimi nimekaa mbele pale, mstari wa mbele kabisa, nasubiria keki, hamna.
Ipo keki ya ngazi ile. Bado ipo.
Tuzungumzie experience yako katika mziki wa dansi. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamika mziki wa dansi unapotea sasa hivi. Wewe kama wewe ambaye ni mmoja, watu wengi wa Tanzania wanakutazama. Mimi nimeanza kukusikia wakati kabla ni mdogo sana, mpaka sasa leo nimepata nafasi ya kwanza kukaa na yeye, kwanza nijipongeze mwenyewe. Wewe kama wewe, kauli ambazo zinatoka katika mitaani kwamba mziki wa dansi unapotea, unalizungumziaje?
Unajua siku zote tunasema hakuna sanaa isiyoonekana. Si umeuona leo hapo? Huu ni mziki wa dansi au ni nini? Si umeona kama ni mziki wa dansi na wanafanya vizuri. Na wanafanya vizuri, wanamuziki wanafanya vizuri, kazi yao nzuri, wanapendeza, unaona? Yaani kwa kifupi tu hakuna sanaa isiyoonekana. Ni kwamba hii sanaa ya mziki wa dansi watu walikuwa wanataka kuiua, yaani isionekane. Lakini sisi ambao tuko ni wadau wa mziki wa dansi tuhakikisha kwamba dansi haifi.
Kwa Twanga Pepeta African Stars ni bendi ambayo imedumu miaka 20 na watu wengi wamepitia pale. Wewe kama wewe, kuanzia sasa tunaanza kuitafuta miaka mingine 20 mingine, inshallah Mungu akijalia, unawaambia nini wale wapenzi wa Twanga Pepeta?
Mimi nataka kuambia watu wote wa support mziki wa dansi. Hata nyie vile vile Global mmesupport mziki wa dansi. Mmesupport kiasi kikubwa mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo nasema tu muendelee kusupport kwa sababu na hao vile vile ni vijana lakini wametafuta ajira kupitia njia nyingine. Kwa hiyo mziki ni mziki, mziki ni ule ule. Una tofauti tu na labda hao wanapiga hivi hao wanapiga hivi. Kwa hiyo ni kama wenyewe Twanga Pepeta wanasema tushikane mkono. Yaani tushikane mkono watu wote. Wao wenyewe Twanga Pepeta washikane mkono, media zishikane mkono, wa mabendi mengine yashikane mkono, hakikisha kwamba muziki wa dansi unaendelea kusimama.
Tumemwona katibu mtendaji wa BASATA. Naamini kuna maneno ambayo ulimwambia mbele hadharani, lakini bado mnaendelea kupiga story kuwezekana kupata fursa ya mziki wa dance kuendelea. Nini neno lako kwa serikali?
Nimemkumbusha, nilikuwa namkumbusha kwa sababu wao ni watendaji wakuu wa serikali. Wanapofanya kitu cha kiserikali cha kitaifa, hata juzi chama changu kidogo kilifanya. Unapoita wasanii, usiite wasanii wachache. Ukiangalia mziki wa dansi hata kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi, mziki wa dansi ndio wanapelekwa mapema ile kuita watu mkutano, sijui kabla viongozi wajaja, mziki wa dansi unaanza. Bongo Fleva la kujaga jua limeanza kupoa, lakini mziki wa dansi wanaanza saa 4 asubuhi. Kwa hiyo pia kukiwa na hizo, nimemwambia kwamba kukiwa na kula kula kule na huku na hawa vijana nao waitwe na wao waonekane kama wanavyoonekana wengine, tusiwatie unyonge, unaona. Na sio hivyo, nilikuwa nimeenda mimi juzi, nilikuwa nimeenda Lumumba kwenye chama changu pale. Bahati mbaya sikumkuta Mheshimiwa Polepole, lakini kwa nimeenda nimwambie kwamba asisahau muziki wa dansi. Wanafanya kazi nzuri sana, wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri ni labda kulikuwa tu kusaulika. Unajua hivi vitu kusaulika au kustuliwa. Kwa hiyo nafikiri next time watakumbushwa.
Katika safu ya Twanga Pepeta sasa hivi tunaona sura mpya za vijana. Hii imekaaje kwa kwako? Unataka kubadilisha radha ama kuwaonyesha kwamba wewe ni gwiji wa muziki?
Hapana, hata walivyoanza kina Banza, walianza wadogo kama hao. Kwa hiyo hii ni kuchanganya ule mziki, kuweka kwamba na vijana nao waelekee kupenda mziki wa dance. Sio vijana wote waende kwenye Bongo Fleva. Watakuwa na show ngapi? Kwa sababu Bongo Fleva unapata mpaka upate show, lakini mziki wa dance we kila wiki utapata hata shilingi 10,000. Unaona? Lakini unaweza kukaa wote mkienda kwenye Bongo Fleva mpaka uandaliwe show labda baada ya miezi mitatu au fiesta ije. Kama fiesta ikukuona inakuwaje? Na maana sanaa yako wewe unaweka ndani. Lakini mziki wa dansi sanaa iko kila siku kila siku.
Nini neno lako kwa mashabiki wa Twanga Pepeta?
Waendelee kutuunga mkono kama hivyo walivyotuunga mkono leo.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni ASHA BARAKA, ni mkurugenzi wa Twanga Pepeta. Kama ulivyomsikia kwamba ametupia jicho la tatu kwa serikali, lakini pia Kwa mashabiki anahitaji support yenu. Mama, ni kuombe ukaendelee, tuendelee kufurahia muziki.
Asante sana.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.